Karibu sana kwenye rada ya Sentro ya Clouds TV. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 4 2023. Mimi ni Harris Kapiga kwa niaba ya chumba cha habari CMG na kupa chakula cha kihabari. Karibu sana. Rada leo inaanzia jijini Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kwamba Tanzania sasa itaendelea pia kuweka miundombinu ya kukuza biashara na Rwanda ili tukuweza kuinua kiwango cha biashara kilichopo. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa ni Musa Memba.
Ni ziara ya Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame nchini Tanzania. Mara baada ya kumpokea mgeni wake Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgeni wakapata nafasi ya kuzungumza na vyombo vya habari Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia amesema kulingana na uhusiano uliopo baina ya Tanzania na Rwanda, kiwango cha biashara kilichopo hakiendani na rasilimali zinazopatikana katika nchi hizo.
Tumeona haja ya kukuza biashara na kuweka miundombinu ya kukuza biashara, kwa sababu kiwango cha biashara tulichonacho hakiendani na rasilimali tulizonazo kwa nchi mbili, lakini na uhusiano mzuri uliopo. Kwa tumeona haja ya kukuza biashara, na katika kukuza biashara nimempa taarifa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania sasa tunafanyia kazi kuimarisha bandari zetu, hasa bandari za Dar es Salaam, Tanga, ambayo Rwanda ndio bandari wanazozitumia. Lakini pia tumezungumza kuangalia jinsi ya kuimarisha njia nyingine za mawasiliano.
Kwa upande wake, Rais Paul Kagame amesema nchi hizo mbili zimejidhatiti kuendeleza ushirikiano na uhusiano wa kiuchumi na kihistoria uliopo.
We are committed to building on our strong economic, political, cultural, and historical ties. Rwanda and Tanzania's bonds of friendship and cooperation are deeply rooted in a common aspiration to improve the lives of our citizens.
Tukiachana na taarifa hiyo ya ujio wa Rais wa Rwanda, sasa rada inaelekea jijini Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo bungeni ametoa taarifa maalum kuweza tu kuhusiana na uwepo wa migogoro mbalimbali hapa nchini ikiwemo wilaya ya Tarime na Serengeti na kutoa maelekezo 12 ili tu kuweza kunusuru migogoro hiyo, ikiwemo kulitaka jeshi la polisi kuchunguza matukio yote yaliyotolewa na taarifa kuhusu kuteswa, kuumizwa na kuuawa kwa baadhi ya wananchi waliotuhumiwa kuingia ndani ya hifadhi. Tuungane na Asia Matona kwa undani wa taarifa hii.
Ongezeko la shughuli za binadamu kama vile kilimo na ufugaji sambamba na kuimarika kwa shughuli za uhifadhi hapa nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikileta kero mbalimbali ya uvamizi wa idadi kubwa ya wanyama wakali ambao wamekuwa wakiwajeruhi wananchi, hali ambayo imepelekea kuleta sitofahamu kwa wananchi pamoja na mamlaka zinazosimamia hifadhi hizo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Akitumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaamua kutoa maelekezo 12 ili kuimarisha uhifadhi endelevu kwa ajili ya ustawi wa jamii na maendeleo ya nchi.
Nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa mamlaka mbalimbali za serikali kusimamia masuala yafuatayo. Moja, wahifadhi wahakikishe wanazuia mapema wananchi kuanzisha shughuli za kilimo, ufugaji na makazi ndani ya hifadhi ili kuepuka uhitaji wa kuondoa shughuli ambazo zimeshaanzishwa kama vile kuvunja makazi, kufyeka mazao au kukamata mifugo. Jeshi la Polisi lichunguze kwa umakini matukio yote yaliyotolewa taarifa na waheshimiwa wabunge na wawakilishi kuhusu kuteswa, kuumizwa au kuuawa kwa baadhi ya wananchi waliotuhumiwa kuingia ndani ya hifadhi ili watakaobainika kukiuka sheria wachukuliwe hatua stahiki.
Aidha, katika hatua nyingine, Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amewasilisha bungeni makadirio na mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2023/2024 na kutaja vipaumbele vya sekta hiyo.
Mheshimiwa Spika, katika eneo hili la vipaumbele, mwaka ujao wa fedha 2023/24 Wizara imeongeza maeneo mapya mawili ambayo ni uendelezaji madini muhimu na madini ya kimkakati kwenda sambamba na mahitaji ya sasa ya dunia yatakayokuwa yanahitajika kwa kiasi kikubwa katika vifaa vya elektroniki, yani betri na magari, kwenye vifaa vya uzalishaji vinavyotumia nishati. Pili ni uanzishwaji wa minada ya maonyesho ya madini ya vito kwa lengo la kuinua biashara ya madini ya vito hapa nchini.
Nao baadhi ya wabunge wakichangia hoja ya bajeti ya Wizara ya Madini wakatoa mtazamo wao katika sekta hiyo.
Kwa hiyo mwenyekiti, wizara iangalie namna gani kwa kushirikiana na wizara zingine serikalini kuvutia wawekezaji ili kuhakikisha hizi rasilimali zinabadilishwa na zinatafsiri kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Kwa kiasi kikubwa ndio wamekuwa wajenzi wa uchumi wa taifa lolote lile. Hawakuwa nyuma katika kuwasilishwa kwa hoja ya bajeti ya Wizara ya Madini na kutoa maoni yao.
Wizara ya Madini sasa ijikite kuhakikisha kwamba ili kuweza kuongeza mapato, sekta ya madini kule ukiingia kwenye maeneo ya uchimbaji wadogo, population kubwa sana ina vijana, na wale vijana ndio watu wanaosababisha hayo mapato yanayosomwa leo humo ndani. Na kinachotakiwa sasa hivi ni kuboreshwa, ni kuhakikisha sasa vijana wanarasimishiwa maeneo yao.
Bunge bado linaendelea kujadili bajeti ya Waziri wa Madini mpaka siku ya kesho katika kikao cha 15 cha mkutano wa 11 wa bunge la 12. Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Asia Matona.
Asante sana Asia Matona. Sasa rada inarejea jijini Dar es Salaam ambapo siku chache baada tu ya Wizara ya Afya kutoa taarifa ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam, huku mkoa huo ukitajwa kuwa na wagonjwa 14, tayari wagonjwa 11 waliokuwa wamelazwa kwa ajili ya matibabu wamekwisha kuruhusiwa. Rada imemwezesha Nura Mohamed kuja na ufafanuzi wa taarifa hii.
Nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika mara kadhaa katika kipindi cha mvua zimekuwa zikikabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa kipindupindu, japo Tanzania hali imekuwa tofauti, kwani tangu 2018 hakujawahi kuripotiwa mlipuko wa ugonjwa huo mpaka Aprili 24, 2023 ambapo Wizara ya Afya ilitangaza uwepo wake katika mkoa wa Dar es Salaam. Kufuatia hali hii, rada ya Sentro ya Clouds TV imezungumza na mdhibiti wa magonjwa ya mlipuko mkoa wa Dar es Salaam, Michael Gweda, na hapa anaeleza hali halisi kwa sasa na mikakati walioiweka katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu.
Mpaka sasa hivi kati ya wagonjwa 14 tuliokuwa tumewapokea ni wagonjwa watatu tu wamebakia katika hospitali ya Amana, wengine wote wameshapata ruhusa kwa maana wamepona. Huo ni mkakati wa kwanza wa matibabu. Mkakati wa pili ni utoaji wa elimu ya afya katika maeneo walikotokea wagonjwa, katika zile kata walizotoka wagonjwa. Tunatoa elimu ya afya kwa kuwatumia maafisa afya wa kata zile sambamba na wahudumu wa afya waliopo katika mitaa. Tumeandaa kambi rasmi, kambi ya magonjwa ya mlipuko iko Kipawa, iko katika zahanati ya Kipawa. Kwa hiyo kambi hiyo iko tayari, endapo tutapokea idadi kubwa ya wagonjwa tutawapeleka pale.
Wakati mkoa wa Dar es Salaam ukiendelea na jitihada za kutokomeza ugonjwa huo, bado wananchi wake wanaelezwa kukabiliwa na changamoto ya kukaa na taka majumbani muda mrefu, hali inayofanya kuwa na hofu ya kipindupindu kukaa muda mrefu.
Kwa sisi wa Tanzania, kwa miaka ya nyuma tulikuwa na maeneo mengi yanafanywa usafi, lakini kwa hivi sasa usafi unaonekana kama vile umepungua.
Hakuna kitu ambacho kinasababisha kipindupindu isipokuwa uchafu. Ndio maana utakuta kwamba kuna majira ya mvua haya na maradhi kama haya yanalipuka, kwamba tuzingatie usafi katika majira haya ya mvua.
Ugonjwa ni upo, inatakiwa usafi nyumbani kwa watoto, mazingira mazuri, ili mradi kujilinda na ugonjwa huu.
Je, nini hasa wakazi wa Dar es Salaam wanapaswa kufanya kipindi hiki cha mlipuko wa kipindupindu? Huyu hapa mdhibiti wa magonjwa ya mlipuko mkoa wa Dar es Salaam, Michael Gweda.
La kwanza ni kuhakikisha wanatumia maji safi na salama. Tunaposema maji safi na salama, ni yale maji ambayo tuna uhakika hayana vimelea. Na utakuwaje na uhakika wa maji yasiyo na vimelea? Ni kuhakikisha katika ngazi ya kaya maji yetu tumeyachemsha ama kutumia dawa za kutakasa maji. Nasisitiza wananchi waache matumizi ya vyakula vilivyopoa, tuwe na tabia ya kula vyakula vya moto. Tunaisisitiza jamii kwamba ugonjwa wa kipindupindu unaupata pale unapokula au kunywa kinyesi. Sasa tuepuke hiyo hali ya kunywa au kula kinyesi.
Tukisalia jijini Dar es Salaam, serikali ya Tanzania kupitia shirika lake la ushirikiano wa kimataifa JICA limesaini mikataba mitatu ya mikopo nafuu na msaada yenye thamani ya yeni za Kijapani bilioni 10.15 sawa na takriban shilingi bilioni 174.8 kwa ajili tu ya kuendeleza kilimo pamoja na uvuvi. Rada yenyewe imemwezesha Irene Pius kuja na taarifa hii kwa kufafanua zaidi.
Kupitia mikataba hiyo mitatu katika sekta ya kilimo, pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea, utoaji wa mbegu bora na kuongeza uzalishaji wa mazao ya mpunga, ngano na alizeti. Mara baada ya zoezi la utiaji saini ya mikataba hiyo, Katibu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Natu Mwamba akatolea ufafanuzi wa kina.
Mkataba wa kwanza, Exchange of Note, kati ya Wizara ya Fedha na Mipango na Ubalozi wa Japan una mkopo wa yeni za Japani bilioni 10 kwa ajili ya kugharamia mradi wa ununuzi wa pembejeo za kilimo Tanzania. Kupitia mkataba huu, serikali ya Japan inatoa mkopo tajwa ambao unasimamiwa na JICA kupitia mkataba wa mkopo ambao pia ulisainiwa leo hapa.
Balozi wa Japan nchini Tanzania Yasushi Misawa amegusia historia fupi ya namna ambavyo Japan imekuwa ikiunga mkono juhudi za uwekezaji Tanzania.
Japan imekuwa ikisaidia Tanzania kupitia JICA kwa zaidi ya miaka 60. Ushirikiano wetu umehusisha maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na maendeleo ya kilimo na uvuvi. Na kila mara tunajikumbusha kuwa maendeleo ya rasilimali watu yanapaswa kuwa nguzo muhimu katika aina yoyote ya usaidizi wa maendeleo.
Sekta ya mifugo nayo imeguswa katika mikataba hiyo baada ya serikali ya Japani kutoa shilingi bilioni 6.2 kuiwezesha Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia shirika lake la uvuvi Tafico kuboresha miundombinu.
Kutokana na fedha ile tulitakiwa kuipata mwaka 2018 19, na hii tutakuwa na uwezo mkubwa sasa wa kununua meli ya uvuvi wa mishipi yenye urefu wa mita 22.
Kwa miaka mingi uvuvi wa Bahari Kuu umetawaliwa sana na meli kutoka nje. Tafico inaingia pale kwenda kufungua njia na kufanya uvuvi wa kibiashara ambao utaleta faida nyingi sana katika nchi yetu. Kama mlivyosikia, kupitia mradi huu na miradi mingine tutaweza kuchangia kutengeneza ajira mpya zaidi ya 20,000.
Rada sasa inaelekea mkoani Manyara. Wananchi wa kabila la Wadatoga wanaoishi kijiji cha Olipuri kata ya Eyasi wilaya ya Ngorongoro mkoani Manyara wameeleza wenyewe kukabiliwa na changamoto ya njaa, huku wakiwasilisha kilio chao kwa serikali cha kuhamishwa haraka kutoka eneo la hifadhi ya Ngorongoro mara baada tu ya kuamua kuondoka kwa hiari kupisha shughuli za uhifadhi. Hatua hiyo sasa inatokana na uwepo wa changamoto kadhaa zinazowakabili kwa sasa, zikiwemo za kurejea kwa wanyama wakali katika maeneo ambayo wananchi wamekwisha kuondoka. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa ni Dickson Busagaga kutoka Ngorongoro.
Nyuma yangu ni mabaki ya nyumba za walioamua kuhama kwa hiari hapa katika kijiji cha Olipiro kilichopo kata ya Eyasi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Hata hivyo, bado lipo ombwe kubwa kwa baadhi ya wakazi ambao wamesalia katika eneo hili kutaka kuhamishwa katika kijiji cha Msomera ili kupisha kadhia ambazo wanakutana nazo.
Sisi tumeandikishwa zamani na tunaomba, tunaandikishana kwa furaha, hamna lazima, pamoja na nyie tunakubaliana hamisha.
Sababu kama serikali kila mwaka nasema hameni, Inaonekana hapo tunakaa kufanyaje? Kwa sababu wanasema hata kule Tanga ng'ombe inakubalika kufuga. Na huku tunachong'ang'ania huku ni ng'ombe tu. Bado kwa hata kule wanasema ng'ombe haina shida. Na kule unapewa na ardhi, wanasema unapewa na ardhi, huku ardhi hatuna.
Changamoto za kiafya katika eneo hili bado zinaonekana kuwa mzigo kwa wakazi wa eneo hili.
Mtoto nasijua hapo Oltokomi, tukabeba mkononi kufika hospitalini hamna matibabu yoyote, na kodi gari kufika hamna gari, bahati tukakuta gari ya endelea hapa kubebesha mtoto anakata roho afariki.
Mimi kilichonishawishi kuhama Olpiro, cha kwanza kabisa ni hali ya usafiri. Kwa mfano, kama nina mgonjwa, usafiri tunayo ya gari moja anayepewa masaa na yani ikishafika saa 2 kamili hapa, hata kama una mgonjwa haupati usafiri, utabaki naye mpaka kesho.
Hata hivyo, miongoni mwa wajumbe wa serikali ya kijiji wapatao 23 tayari wamekwisha hamia Msomera, hali inayochangia kukosekana kwa huduma zile za kiserikali.
Na ilikuwa tunaomba serikali kwamba atupeleke hii sehemu ambaye huduma iko, kwa sababu sisi ni Watanzania, hatuwezi tukaishi sehemu ambaye hakuna huduma. Huduma sote inahitajika kwa binadamu na sisi bado ni binadamu.
Eneo hili la kijiji cha Olpiro kilichopo kata ya Eyasi linakaliwa na kabila la Wamang'ati ama Wadatoga, na hizi ni baadhi tu ya kabila ambazo ziko katika eneo hili la hifadhi ya Ngorongoro. Kutoka hapa kijiji cha Olpiro, kata ya Eyasi, wilaya ya Ngorongoro, mkoani Arusha, Dickson Busagaga, Clouds TV.
Asante sana Dickson Busagaga. Kama ilivyokuwa kawaida, rafiki ya kwako anaitwa Mwewe. Yeye siku zote huwa anaruka hapa na pale, anaona kitu afu anakileta, tunafurahi, tunahuzunika, lakini ujumbe unakuwa umetufikia. Sasa pia na leo ameona jambo. Nini amekiona? Karibu.
Poleni sana wakazi wa mtaa wa Kwimba kwa hili ambalo Mwewe amelishuhudia hapa, wala halifurahishi, halivutii na halina afya kabisa. Ndiyo, ikiwa hii ndiyo barabara inayowawezesha ninyi kuelekea kwenye ofisi ya mtendaji wa kata na shule, haikupaswa kabisa kuwa kwenye hali hii ambayo Mwewe ameiona hapa. Sawa, inawezekana ni hali ambayo imeshindwa kuzuilika. Sasa ikitokea kinachofuata ni nini? Ni kuikarabati. Sasa mbona imesuswa hivi? Hivi viongozi na watendaji wa mtaa huo, majukumu yenu kwenye kusaidia wananchi wenu ni yapi? Je, hii hali hapa inawavutia ndugu zangu? Hamuoni kama ni jambo ambalo si tu linawashusha hadhi yenu, lakini linashusha kabisa taswira ya wilaya na mkoa wenu wa Mwanza? Viongozi, mlichaguliwa na wananchi ili muwatumikie jamani, sio mkae maofisini kutwa na vikombe vya kahawa wakati wananchi wanataabika na hali kama hii. Mliazimwa kura, mkaahidi kuwalipa maendeleo. Sasa mbona wakazi wa mtaa huu hawaoni malipo yao? Na wataendelea kuona hali hii kama hamtakuwa mnatatua changamoto kama hizi. Mwewe yeye huvaa uhusika wa ujumbe tu, akishawasilisha ujumbe anaruka na kurudi zake kiotani. Huyo.
Asante sana kuwa pamoja na mimi katika Rada Sentro ya Clouds TV. Mimi ni Harris Kapiga, nikutakie wakati mzuri uliojaa afya ya fikra pamoja na moyo.
Kile kindege chako cha wale Wadatoga kilikuwa mpaka tukawa tumsikie yule kaka vizuri.
Kwani nani asiyependa kurekodiwa?
Nikasema hata tujasikia vizuri, na kwambia tujasikia vizuri.
Nani asiyependa kurekodiwa kwenye TV?
Kwani alijuaje jamani kindege kile?
Kina sensi. Sikiliza kama kimeona makamera kamera kaza piu. Piu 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 piu.
Ishu ya kwanza kabisa kwenye rada leo ilikuwa ni ishu ya rais wetu Mama Samia, ambapo alikuwa anaongea kuhusu Tanzania, jinsi ambavyo sasa hivi tunaweza kuanza kukuza, yaani tutengeneze fursa na tuweze kufuatilia jinsi ya kukuza biashara na kati ya Tanzania na Rwanda.
Yeah. Kwa sababu ya rais yupo.
Yes, ana ziara hapa.
Mimi
Ndo sasa subiri nimalize.
basi.
Mbona mimi hapa ndo nakwambia ndo unajifanya kwa ulikuwa na jambo la kusema.
Ndio najidai nadandia treni kwa mbele. Basi maliza.
Nilitaka nikuulize kwenye hili hapa, wewe unahisi kuna kitu gani ambacho tunaweza kujifunza kwa Rwanda na Rwanda kujifunza kwetu, au ni biashara gani ambazo tunaweza tuka merge tukafanya kwa pamoja, kwa muunganiko?
Sawa.
Wakati huo huo kuna namba ya simu ambayo utaiona hapo kwenye screen yako. Hiyo ndio utaitumia kwa ajili ya kutumia maoni au maswali, ila usahau tu kuandika jina lako na wapi ulipo. Ehe, kwako Dr. Pastor Harris Kapiga.
Na mambo kadha, lakini mengine inaweza kaonekana sio sana, lakini nitasema baadaye mwishoni. Cha kwanza, Rwanda ni nchi ndogo ukilinganisha na Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo na uhusiano ambao umekuwa vizuri, mimi nafikiri biashara ya kwanza ambayo inaweza tukaifanya, kwa sababu hawana bahari, wanatumia bandari ya kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo mizigo yote ambayo inakuja, mambo yakiwa mazuri pale, ikipitiwa kwamba bado inakuwa ni vizuri zaidi.
Yes.
Lakini pia kuna vitu ambavyo tunazalisha sisi kama chakula, umenielewa, mchele na vitu vingine, bado inaweza kuwa ni biashara kwao ikawa vizuri. Lakini pia mimi nafikiri kwamba tunaweza tukauza pia bidhaa yetu kwao. Unajua bidhaa gani? Kiswahili. Kwa nchi jinsi ilivyo na Kiswahili kilivyo kwenye hizi nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo ziko 8 nafikiri, na Rwanda pia,
Walikuwa wameweka Kifaransa kwenye mashule yao mengi, lakini mpaka mwaka jana hivi kama sijakosea walikuwa tayari wameshaingiza, wameshapenyeza Kiswahili kwenye mashule.
yeah, penye Kiswahili, ambapo kwa Tanzania ni fursa ya kwenda Rwanda, na ukienda pale utajifundisha.
Yes. Kufundisha.
Lakini pia kama Kiswahili kimeanza kukua Rwanda, hata kwenye means of mawasiliano, kwenye TV za kwao, kwenye redio, bado inaweza kawa ni vizuri. Kwa hiyo walimu, watangazaji na wajasiriamali wengine bado inaweza kawa ni nzuri zaidi.
Kwenye upande wa pili mimi nadhani kuna vitu ambavyo tunaweza sisi tukajifunza kutoka kwao. Mojawapo ni jinsi ya kuongeza thamani na issue ya lobbying.
Ubishi.
Lobbying kwenye wananusa fursa ambazo zinakaribia, ambazo zitakuja kutokea baadaye.
Okay.
Wakishanusa wana strategist wao wanaenda yani wanacheza sana na strategy na lobbies na lobbying.
Yeah. Yeah.
Wakishanusa wanaleta pale, wanakuja wanaleta pale kwa serikali yao.
Sawa.
Serikali inapanga mikakati sasa. Okay, kwa hiyo Harris Kapiga ataleta convention Rwanda, Afrika ndani ya miaka miwili, lakini hajapanga atapeleka kwenye nchi ipi. Tumwandalie mazingira.
Umeona eh?
You get my point?
Yes, I do.
Tumwandalie mazingira. Kwa hiyo wanatengeneza barabara, wanatengeneza hostels, wanajenga convention hall ya maana, yani wanakutoshelezea, alafu wanakutumia proposal.
Wananusa. Yeah.
Tumesikia kwa Bwana Harris Kapiga unataka kufanya kitu fulani fulani fulani, sisi mazingira ni haya hapa. Unaonaje?
Unaachaje kwenda?
Utaacha?
Unakimbia.
Mosi hiyo. Pili, kwenye kuongeza thamani kwenye utalii.
Yeah.
Wale hawana, nchi yao ni ndogo sana.
Sawa.
Mimi nilitoka Kigali nikaenda kuhiji.
Have never been to that country.
I have mara moja nikaenda kuhiji eneo ambalo liko yani masaa 4 kutoka Kigali.
Roho inauma. Yeah.
Yani katika hilo eneo unaona nani ya Burundi ile pale. Boda, yani boda ya Rwanda Burundi ile pale.
Wow. Wow, yeah. Karibu sana.
Yani ni karibu mno. So kunaitwa Kibeho. Ehe. So okay, yani nchi ni ndogo lakini wana jambo moja ambalo wanalo ni wale magorila wale. Wana magorila.
Manyani, manyani.
Gorila wale wakubwa.
Gorilla si kama manyani? Makubwa yale.
Ehe.
Kama mtu lakini yako hapa.
Yes. Lakini wale magorila hao hao pia wanapatikana Uganda. Na kwetu hapo wanaitwa Gombe wapo lakini sio namna ile.
Yes. Wow. Yeah.
Hao wako ni wale wanaita silverback. Yaani wana kama wana manyoya fulani ya rangi tofauti hapa mgongoni.
Nywele zao fulani hivi.
Wamepandisha thamani. I say, Harris, nenda sasa hivi Rwanda.
Fika pale airport, ukifika pale airport wameweka nani bana zile za kuenda kuona silverback. Lakini nenda kaulize kama unaweza kesho yake ukaenda.
Okay.
Fully booked.
Wacha we.
Fully booked.
Watu wanakuja kuangalia kuona.
Yani wanacheza na demand na supply. Fully booked. Yani watu wamesha book miezi 6 kabla, yani alafu bei yake sijui dola 2000, sijui dola 3000.
A lot.
Ambapo ni kwenda tu kupelekwa, unapanda kwenye gari yao, unapandishwa kwenda kule juu mlimani, unaenda unaona wale manyani wakirukaruka wakiimba, unarudi zako. Dola 2000 na ushehe. Mtu mmoja. Na wala hulali huko.
Unaenda na kurudi.
Babu. Na hiyo nafasi unaipata?
Basi wanaweza kuna miezi 6 lazima ubuku.
Ongezeko la thamani.
Thamani. Vitu walivyokuwa navyo.
Unaongezaje thamani ya kitu ulichokuwa nacho?
Yes.
Kwa sababu gorilla Uganda si dola 100 kwenda kuwaona. Ushanielewa sasa? Kwa hiyo hivyo vitu viwili nilikuwa naomba sisi hapa tujifunze kutoka kwao.
Mimi nashukuru sana kwa hiyo, na mimi nafikiri vizuri sana.
Na ya tatu ya mwisho, samahani, kabla hawajaje kuniua hapa.
Ya tatu ya mwisho, yes. Eh?
Ya tatu ya mwisho, kupunguza ukiritimba kwenye maofisi au taasisi za serikali.
Wewe ulionaje?
Kule unaweza kuomba kuonana na waziri moja kwa moja, na ni rahisi kabisa.
Kweli? Sasa kuonana na Kagame, mimi nataka kweli kuonana na Kagame anafanya.
Maombi mawaziri nasema ni rahisi sana.
Ni mawaziri.
Yani
Ma upesi upesi.
yes.
Basi mimi cha mwisho ambacho kinaweza sikika aje, lakini kiukweli ningepata nafasi ya kuonana na Rais Kagame. Umenielewa?
Yes.
Ningemuuliza kitu cha kwanza kabla ya vitu vingine vyote, ule mwili hana kitambi yule rais. Nataka kujua, je, naturally ni mwembamba au kuna nguvu ya ziada huwa anaifanya juu ya, kwa sababu akiweka kasuti akikavaa pale kale ka kifungo kanakaa ta. Yaani mimi ingekuwa ni ya kwanza kumuuliza Rais Kagame anafanya nini na mwili wake? Je, ana nguvu ya ziada au naturally yuko vile? Ni president unajua. Lakini unajua umemwona alivyo? Akifunga hapa hichi. Mimi mwenyewe nina kitambi. Sasa ananishangazaga kweli, sijui inakuaga vipi inakuaje.
Nahisi ni mwili wake tu. Kwa sababu wenyewe wako hivyo pia. Kaa, si uliniambia kwa utaka na mimi wewe leo.
Nakaa. Kuja bwana Kagame bwana. Kwani mimi siwezi kwenda kumuona? Nikwambie kweli mzee wewe, kwani unafanyaga vipi mambo yako?
Vaa hiyo, unasikilizwa na nani? Basi. Kama tulivyokuambia pia kwenye hiyo namba ambayo huwa tunaweka hapo kwenye screen, hiyo hiyo namba pia ndio unaweza kuitumia kwa ajili ya kututumia issue za mwewe ambao ungependa afuatilie. Popote pale ulipo, haijalishi kama kuna kitu ambacho umekiona ambao ungependa unahisi kuwa mwewe anahitaji kuja kukiangalia, basi tumia hiyo hapo namba ya simu hiyo hapo, andika jina lako, wapi ulipo, alafu tiririka pale kuhusiana na mwewe. Pamoja na hilo, naambiwa viwanjani Farhan leo yuko tayari.